Mimi kwa majina naitwa Oria Tibim. Thank you very much, my brother. Naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County, mahali naitwa Gem Constituency. So mimi kama Oria nataka kusema hivi. I'm incoming senator wa 2027. Kwa sababu mwenye naenda kucompete naye naona kidedemea afiki. So Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Member amekuja hapa amesema ya kwamba William Ruto ameenda China kukopa pesa ya kujenga Kenya. Mimi nataka kuuliza hivi. Hapa 2024 William Samoei Ruto alikopa 40 billion wakashare na Raila Amolo Odinga nusu nusu. Then wewe unakuja hapa unasema yenye William Samoei Ruto ameenda kukopa sahi China eti inakuja kutufaidi sisi kama wajenga wa Kenya. Pumbafu wewe. So nataka kusema hivi. Sisi kama Wakenya, kwanza sisi kama vijana, tusiongelee William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga, Oburu na hao watu wengine. Hao watu already washatengeneza maisha yao. Sisi tuangalie venye tunaweza tengeneza yetu. Wewe unasema mambo ya China, hujui hata siku yenye utawahi kanyaga China. Unasikia? Unasema mambo ya Amerika, hujui hata siku yenye utawahi kanyaga Amerika. Nataka kuambia Orengo, James Orengo, gavana wangu, saa hii wewe pia miaka yako imeenda. Miaka yako imeenda na wewe ndio gavana yangu ya Siaya. So hata wewe kama huwezi tupea development Siaya County, na hata wewe ukakanyaga tu polepole. Utakanyaga tu polepole. Sisi tunataka development. Hatutaki kuona eti mtu alipigania Kenya. Hata baba yangu alipigania Kenya bwana. Mwacha ujinga. Eti heshimu Raila alipigania Kenya. Kwani wakina Matiba wako wapi? Wakina Julius Nyerere wako wapi? Hao watu pia walipigania Kenya. So tukianza kuhesabu watu walipigania Kenya ni wengi sana. Amutanyonya damu yetu eti mlipigania Kenya, si mukule hiyo Kenya. Sisi tunataka development kwa nchi yetu ya Kenya. Mumenyonya nchi yetu, mavijana wana kazi, watu wanaumia. So William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga 2027 wanaenda nyumbani. Hakuna mambo ya sura mpya ya Kenya. Matiang'i, Kalonzo, Eugene Wamalwa munaenda nyumbani.
President.
Mimi naambia for free. Bana, usilazimishe wewe kama unajua tu vizuri huyu mke wangu hawezi zaa. Wacha kulazimisha mke wako kuzaa, oa mwingine. Matiang'i ametoka Amerika. Watu wanaongea kila mahali Matiang'i president 2027. Huyo Matiang'i mwenyewe amejificha kwa bedroom, mtu muoga sana. Hawezi hata kukuja seme hata yeye sasa ko ready juu Wakenya wanamtaka. Hatutaki coward people. Matiang'i, Kalonzo, Eugene Wamalwa na hizo magunia zote home.
Tupatie.
Tunataka watu wenye wako serious.
Kama nani?
Kama Natembeya. Hey. Kama Natembeya ndio mwanaume ashatoka na menana na hao watu. Tunataka watu sio coward. Mtu anamenana na Ruto hivi. Mtu anamenana na Farouk Kibet hivi. Tunataka watu kama hao. Wanaume ni wako hapa na wanaogopa mtu kama Farouk Kibet. Wanaogopa mtu kama Ruto. Sasa what are those? Farouk Kibet akikupiga kofi wewe pia mpige. Watu waende draw. Kwani mnaogopa nini bwana? So nataka kusema hivi. Muache kubebelezana na hao watu. 2027 tunataka new change. Kama Natembeya atakuja, tunataka Natembeya atengeneze line. Aende gavana bado 2027. Then 2032 achukue president kama hao watu wanacheza. Hatutaki wazee. Hatutaki maslay queen. Tulipewa mwingine hapa women rep. Hakuna hata kitu anafanya eti ni girlfriend wa chama. Esther Passaris hakuna kitu anafanya. Millicent Omanga kuzungusha tu matako kwa TikTok. Hao ndio watu wanakula pesa yetu. Sabina Chege kuzungusha matako kwa TikTok. Kwani mnadhani tunafurahia kuona hizo matako zenu? Sisi tuko njaa. Karen Nyamu, mwambie tu yeye ikifika tu mambo ya kuimpeach mtu ndiye anazungusha matako hapo na anazungushia Nuru pia matako. Hatutaki ujinga. 2027 hao watu wote wanaenda nyumbani. Wanaenda nyumbani. Ukiona watu wa Kabondo Kasipul pia wanateseka.
Hivyo bara hafanyi kazi. So kama hivyo bara hafanyi kazi, tunaleta kijana mdogo mwenye ako energetic anaweza fanya kazi. Wycliffe Opiyo, moja puonji, huyo pia tutaleta. Tunataka mavijana. So hivyo bara pia ataenda nyumbani. Yeye ni dikteta. Yeye afanyi kazi, apeani basari, ajengi barabara, ajengi mashule. Tutaleta Wycliffe Opiyo. Ndio mtu atachukua hapo. Hatutaki watu wanatu dictate kwa hii nchi yetu ya Kenya. Sakaja pia mambo ya drainage hataki kucontrol. Nyumba maji zinaenda na vitu za watu, inda wea na manguo. Sakaja kwa hapa anakula pesa za county. Then mtu anakuja hapa anasema yeye ni dayad wa Sakaja. Sakaja hata kupei kazi.
Hata naji aliandikwa kwa bedroom ati mami.
Tunataka hao watu wenye wanaweza badilisha maisha yetu. Usikuja hapa una please na una praise mambo ya wanasiasa na kusaidia.
Tulikuwa kwa Sonko, tulioshwa. Kwanza hao wajipange sawa sawa, pesa yao itaenda.
So nikimalizia nataka kusema hivi. Mtu yeyote mwenye alitoa Mike Sonko, mtu yeyote alitoa Mike Sonko kwa uongozi, huyo mtu ajue tu 2027 tutalazimisha Mike Sonko na kiti yoyote.
Sawa, tukosane leo, kama tukosane leo, tukosane leo,
Mike Sonko anasaidia watu. Mike Sonko anasaidia mavijana. Mike Sonko anasaidia watoto kama ule mtoto mwenye baba yake aliuliwa. Mike Sonko alimsaidia.
tupige ngumi.
Then watu kama hao ndio watu bwana nyamaza.
Nimesemwa tukosane leo.
Then watu kama hao ndio wataki eti wakue kwa hii serikali. Tunaambia Mike Sonko 2027 kuja tupambane na matakataka.
Mike Sonko, Mike Sonko, Mike, kwanza uko na deni yangu 145,000 wakati ya 10 10.
Mike Sonko akuje. Tunataka Mike Sonko. Ngoja ya deni. Tunataka kijana mdogo. So tunaambia Mike Sonko 2027 kuja kwa ballot. Sisi hatutaki kujua unakuja kwa urengo gani, unakuja kuvai kiti gani.
Huyu jamaa amemaliza walai.
Tutakupea kiti yoyote yenye utavai. Kwa sababu hao wazee watujali. Hii bunge imekufania ODM. Hakuna mwenye ODM imewasaidia hapa. Wakina Junet wanaiba tu pesa. Hawafanyi kazi. So tunataka watu wenye wanaweza badilisha maisha.